Harmonize ameamua kuwakata mdomo mashabiki ama baadhi ya mashabiki ambao wanapenda kuongeongea sana kuhusu mambo ya watu. Mmoja kati ya kitu ambacho Harmonize ameonesha kutokupenda ama kutokupendezwa na kile ambacho kinaendelea ni wale watu ambao wanapenda sana kuzungumzia mahusiano yake kwenye namna ambayo Harmonize hapendi. Tuliona kuna muda fulani hivi wakati Harmonize yupo karibu sana na Malaika, watu wengi walikuwa wanamzungumzia sana Harmonize na kumwambia kwamba yeye na Malaika hawajaendana na ni kwa nini amechukua uamuzi wa kuwa karibu na Malaika, kwa sababu tuliona baadhi ya interview ambazo Malaika alifanya before alishia kumkataa Harmonize na kusema kwamba hawezi kudate na Harmonize. So mashabiki waliongea maneno mengi sana kuhusu Harmonize, na Harmonize alikuja kureact tofauti kwa kusema kwamba hapendi kuona Malaika anasemwa. Sasa hii imekuwa kama mwendelezo baada ya Harmonize kushare videos akiwa yuko na Abby Chams na nini, watu wakawa wanasema kwamba huyu mtoto anatumika na vitu kama hivyo. Sidhani kama ana deserve kuwa na Harmonize na nini, hizi ni kiki na vitu kama hivyo. So Harmonize amepost video Insta story akiwa anasema kwamba hapendezwi kwa kile ambacho mashabiki huwa wanaingilia kuhusu mahusiano yake. Hapendi sana kuona mwanamke wake anasemwa kwenye mitandao ya kijamii. So kama unaona hii kitu iko very personal, ni bora umwachie mwenyewe. Ni moja kati ya maneno ambayo Harmonize ameongea kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo clip amepost kwenye Insta story yake Instagram akiwa anaeleza hisia zake kwamba hapendezwi na kile ambacho mashabiki wanapenda kuzungumzia kuhusu mpenzi wake. So mimi nadhani pia tujifunze jamani, kuna vitu fulani ambavyo viko very personal. Sometimes tukae mbali ili tujue ni kitu gani cha kufanya na kitu gani sio cha kufanya. So Harmonize ametusanua kwamba hapendezwi na yale maneno ambayo mashabiki huwa always wanaongea kuhusu mpenzi wake.